Andiko langu, andiko langu, andiko langu linasema hivi. Andiko langu, andiko langu, andiko langu linasema hivi.
Ehe, aya. Wapi?
Kuna mgeni alikuwa anakuhitaji ukaongee naye.
Aya, haya, nipishe. Haya wewe.
Hey, madam.
Na umefuata nini hapa? Hiyo au unasoma unaandika?
Niliongea na bro majuzi, nilikuja hapa akaniambia kwamba nikiwa na tatizo lolote na shida yoyote najisikia labda njaa, basi niweze kuja hapa madam.
Niliongea na bro juzi. Wewe umeambiwa hapa ndani tumefungua kituo cha watoto yatima au kuna kituo cha misaada? Wewe mbona utumii akili? Hivi ulivyo hivi, una nguvu, una mikono, una macho, una kila kitu cha kuweza kuruhusu ufanye kazi. Labda una ulemavu mwenzetu ambao tuujui. Niambie, umelemaa wapi?
Lakini madam, ni shida tu mtu kutokuwa na kazi. Yote mimi ningelikuwa na kazi msingekuwa mnaniona mimi hapa madam.
Wewe naona unanitafuta. Tena unatafuta upande wangu wa pili nikuonyeshe na rangi ngapi. Sasa nisikilize, naomba utoke nje. Toka nje! Toka! Toka nje! Toka nje! Toka bwana!
Majese. Shida nini mama? Shida nini? Mbona unakuwa sio binadamu? Huyu ni binadamu sio mnyama.
Ni binadamu sio mnyama. Huyu anayekuja hapa kila siku ni binadamu. Unamwona ni binadamu, si ndio? Baba Jese umezidi. Na huyu kinyago kazidi kila siku hapa, asubuhi, mchana, jioni yuko hapa naomba msaada. Humu ndani tumefungua kituo cha kuwalea watoto yatima au vichaa au walemavu.
Majese, kwamba kwanza nionee mimi huruma kwanza. Huyu sio chizi. Huyu ni mtu mzima na ana akili timamu kabisa. Huyu anahitaji msaada, sio kumfanyia hivi. Mke wangu, huyu ana shida hapo alipo. Angekuwa hana shida asingekuwa anahangaika hivi. Haya, huyu anachokufilisi nini? Yeye shida yake chakula tu ale ashibe. Unafilisika nini mama?
Baba Jese, chakula kinanunuliwa pesa mjini hapa. Unavyoona matajiri wa hapa mjini mpaka amekuwa matajiri, wana roho mbaya, wana roho nzuri ya hivyo.
Naomba tumsikilize anasemaje. Unataka nini hapa?
Blaza, nadhani juzi kama tulivyozungumza hapa. Ukanieleza kwamba kama nina shida yoyote na tatizo lolote basi niweze kuja angalau basi niwe napata hata riziki ya chakula. Ndio maana leo hii unaniona niko hapa.
Umeona Majese?
Kila siku kwetu, kila siku njama hizi ya kwetu tu. Kweli?
Majese siwe tatizo. Nakumbuka umeniachia chakula ndani ni kingi. Nimeshindwa kukimaliza. Naomba umpe yale yale.
Baba, ulikofika mbali. Tena naomba urudi hapa hapa tulipo. Chakula cha kuandalia wewe. Chakula imemwandalia mume wangu kampe huyu. Kama nimekuwekea limboto nipende zaidi, akanipende huyu. Ndio unavyotaka eh? Ndio unavyotaka na kuuliza.
Isiwe tabu. Achana nacho hicho chakula. Hii hapa itakusaidia leo.
Baba Jese unampa mpaka hela.
Kibaya kiko wapi mke wangu? Sikia, huyu ni mke wangu mimi. Mimi najua jinsi ya kumuelewesha. Ataelewa tu. Niachie mimi, nisamee mimi.
Kaka, siwezi kukulaumu.
Mimi nitalifikiria sasa.
Basi sawa. Basi mimi naenda ndugu.
Haina shida. Pole. Naomba unisamee sana mimi. Umeona shemeji yako?
Nimemuona.
Sio mbaya. Ulinzi ni wako na kuachia hapa, mimi natoka.
Sawa sawa.
Hii dunia so mbaya, wabaya walimwengu, tumeumbwa na roho mbaya. Ni moyo kugawa, kosa mpunga toa dengu, ulichojaliwa kwako sawa.
Leo bosi anakuja kama unavyoona mzigo umeisha, sisi tutamwambia nini yani? Da. Yaani unajua mzigo umeisha kabisa, fedha haionekani. Kwa hapa tunafanyaje? Maana ulikopo umeona hizi, angalia. Umeona kama hizi kazi zimepostiwa. Bosi aleti, umeona?
Mshua yeye haleti, simuona kazi kama hizi hapo.
Bosi yule ni mkoloni.
Anatupa vitu vya zamani tu kiasi.
Ah.
Sasa unafikiri tunafanyaje?
Bosi yule ni mkoloni. Anapenda vitu vya kisasa zamani na wakati vitu vya kisasa anaviacha.
Odi odi, niingie na viatu.
Ah, karibu mwanangu.
Ah, asante, mambo vipi?
Ah, vinakuaje?
Kama kaa.
Njoo cheki kazi mwanangu hizi hapa.
Asante, asante, nishaona. Vipi, shingapi?
Hiyo 10,000 hiyo.
Eh, pale.
Hii hapa 15,000.
Hebu tuone.
Mwanangu hii.
Kazi nimeiona, si unajua brand babu watoto.
Mali. Mali ya kwenda mwanangu, simuona unapoa nini mwanangu.
Hii imekaa mwana.
Mwana ametulia.
Kuna hizi hujazielewa?
Ah, hizo nimeelewa hii hapa. Okay, nifungeni hapa.
Hii hapa.
Shingapi?
Hii 15,000.
10,000, 15.
Yeah.
Ah.
Okay, sawa.
Kika mwanangu.
Haya, poa.
Sasa umesikia mwanangu?
Mwana.
Sikia, fanya kitu kimoja kicho. Sasa fanya kitu kimoja. Tunaandika 10,000.
Wewe unachekesha. Ndio kwanza bosi anakuja leo. Unasema tena tuandike 10,000. Hivyo unajitakia mema kweli wewe?
Sasa nafikiri tutaishije? Ganji ndo kila kitu. Andika 10,000 hapo.
Ah, mi siwezi.
Andika 10,000. Eh? Andika 10,000 hapo. 5,000 sina hapo.
Karibu brother. Biashara inaendeleaje?
Sasa inaendelea fresh kabisa. Sasa inaendelea vizuri sana, shirt zipo fresh.
Mna uhakika?
Hakika anajua tukokea hela yako ile benki.
Mbona mzigo umepungua, alafu hela ambayo mliongezea jana benki imekuwa ni ndogo sana. Sasa naona hamko serious na kazi. Sasa kumbuka onyo ambayo niliwapa, kwa sababu unaona huu mzigo unazidi kushuka siku hadi siku. Eh? Ona mzigo ulivyoshuka. Kwa mnafanya watoto ndani ya duka hili.
Bwana jana tumekuwekea hela mifukoni.
Hela ambayo mmeweka jana haitoshi, ni ndogo kuliko na mzigo ambao umeuzwa. Naona nyinyi hamko serious na duka. Sasa basi, naombeni jioni mniletee funguo nyumbani, sawa? Na mkifanya masiara katika hili duka, shafunga kamera jana jioni bila kujua. Kwa hiyo mkichukua hata inchi moja, nitajua kila kitu na nitaenda kuwafunga.
Bosi, kufungana tena bosi.
Tunakuomba bosi. Nilikwambia lakini wewe angalia namna gani. Sasa tunafanyaje sasa?
Hapa tusilaumiane. Hii issue tulipiga wote, tulikubaliana wote. Sasa unanilaumu tena mimi.
Nilikwambia lakini
Uliniambia nini? Yaani sasa hivi unaanza kunilaumu mimi na kati hichi kitu tulikipanga wote, tukafanya wote, tukala wote, afu nilikuwa we
fanya kitu kimoja. Muombe msamaha, yule pale usinamweza, mtoto wa kike ujue.
We mtoto wa kike bosi kaja kafura kawaka kawa kama moto.
Bosi yule pale unamweza. Wewe ni wa kike unamweza.
Yaani mimi, yani hizo nguvu mimi nazipata hapa. Yaani huo ujasiri mimi na aisee, hapana.
Muombe bwana. Muombe msamaha, mtani pagumu ujue.
Hapa sikiza nikwambie, hapa tujadiliane, tukitoka hapa tutaenda wapi? Maana mtaani kweli pagumu, hatuelewi. Bosi ndo kasha mimi nilikwambia mambo eh. Wewe mwenyewe ulikuwa unakaza, oh unajua tena hapo sasa unaweza kunilaumu. Yaani mimi naanzaje
Ah, yule unamweza, ongea naye. Sasa tunafanyaje? Sasa maisha mtaani ujue magumu sana.
Kosa mpunga toa dengu, ulichojaliwa kwako sawa. Jirani, yani mbona kama siamini, sikujua yako samani, sikukujali, leo umenisaidia mimi.
Au mume wangu ananidharau? Kwa nini hajali hisia zangu? Na kwa nini hataki kusikiliza mimi ninachokiongea? Inabidi nijue. Hapa inabidi nifanye kitu ambacho kitamfanya huyu chizi asigonge tena mlango wangu. Inabidi nipange mbinu za kivita asije akaonekana tena mahali hapa. Hawezi kugonga geti langu kila siku. Sasa basi, kazi inaanza. Wewe umekuja saa ngapi hapa?
Sasa hivi
Unataka nini?
Mimi nilikuwa na njaa.
Ah, nakuja.
Anayejua kesho hakuna, hujui nani atayekusaidia. Unayemwona kwako mtumwa, si ajabu kesho utamwamkia.
Madam, hicho chakula cha hapo cha nani? Ndio umeniletea mimi.
Chakula chako kipo ndani hiki na kingine.
Maana hauna kawaida hiyo madam.
Fanya kazi yako. Haya mengine hayakuhusu.
Sawa, sawa madam. Madam, sio kawaida wewe kuwa hapa, shida nini?
Hapa ni nyumbani kwangu. Nina ruhusa kukaa sehemu yoyote na hamna mtu wa kunizuia. Kwa hiyo fanya kazi yako inayokuhusu.
Sawa madam, nimekuelewa.